Bwana ndugu yangu Petit, mambo vipi?
Ah, pepele pepele.
Uko vizuri?
Ah, kitoko.
Tuambie kwanza game leo umeionaje?
Game ilikuwa kizuri sana. Vile Simba wameingia na game plan. Tumeshinda, haitakiwa kukamia sana, huwezi kamia vile unacheza na Banyamulenge. Timu hii watu wanatoa Dodoma, wanasafiri zaidi ya kilomita 300 na gari eti tuweze kuwapangia mkoko, tuweze kuweka nguvu ya juu sana. Hatuwezi fanya hiyo kitu.
Biriani wewe leo umeliona? Mechi iliyopita unaniambia kuna biriani limepigwa kubwa. Leo limeonekana kama mlitaitiwa hivi.
Kabla ya goli ya pili zilipigwa pasi 71 pasipo wale watu kugusa. Ndio ikatokea goli ile unaweza kuona. Alafu nikwambie kitu moja watu hawajui. Vie hii siku ya leo unaweza ona hata mwenye mtandao saa 11 jioni Urusi walitangaza kusimamisha vita ili waangalie mechi wa Simba.
Eh bwana.
Urusi walitangaza vita ili kuangalia mechi ya Simba. Wanajua Simba ni ya kimataifa. Vie unaona vile mchezaji, kwa sababu gani watu ya Ulaya banaangalia mchezaji ya Simba Shomari Kapombe. Vie Shomari Kapombe wakati yuko oyebi ye abina ka flanke abina ka Paris. Unajua vile alicheza Paris, unajua wakati anacheza Ufaransa kipindi ile vie kocha wa timu ya taifa ya French Didi, alikuwa anaitwa Didier Deschamps, alimuomba vile alivyomuona Kapombe anacheza kule French, alimuomba abadili uraia awe Mfaransa achezee timu ya taifa.
Awe Mfaransa.
Akawa anakatala mpaka Thierry Henry aliitwa, aka anamshawishi akamwambia hivi, nitakupa hata jezi yangu namba 14. Akawa anakala mpaka manyumbani yake, akakatala, sasa mimi ni mzalendo, mtu ya mwenye mnaita nini Tanzania. Akakatala. Ndio unaona vile aliondoka kule, aliondoka sababu walikuwa wanataka akamatane na timu ya taifa ya Franke, akakatala. Sasa kwa nini dunia yote isiangalie juu ya yeye? Yule Kapombe vile sasa akifika Franke banapokea na vingola yeye tu, wanatamani mpaka leo vile aende kucheza matimu yao. Sasa vile utaweza fanisha na zile ile timu ya Banyamulenge. Huwezi linganisha Banyamulenge na timu ya Simba, vitu mbili tofauti. Simba toza likolo vie. Batu nyonso bayebi Simba eza nini. Dunia wote banajua Simba kitu gani. Leo Urusi wamesimamisha vita ili Simba icheze.
Waangalie game la Simba.
Hivi tunaongea sasa ndio vita inaendelea.
Inaanza inaendelea. Sasa hizi wameshapumzika.
Waangalie tu mechi wa Simba, vita kule. Kwa sasa hata wale wa Ukraine wanashambuliwa, wanakuwa wanatamani Simba icheze kila siku ili vita isimame. Kitu kweli vile.
Waangalie burudani.
Nakwambia hivi, hii hapa breaking news vile. Omoni,
Kweli kabisa. Hata mimi
Ndio.
Putin, Simba.
nikiangalia hapa naiona kabisa.
Hii hapa vile breaking news. Wamesimamisha vita ili uangalie mechi wa Simba. Nani Putin hataki kumwangalia Banda.
Wapate burudani.
Banda kwanza ni mchezaji ambaye pia ni mwanafunzi. Anasoma shule ya sekondari Benjamin Mkapa kidato ya pili. Hivi tunaongea hapa anaenda kujisomea kesho anao mtihani ya taifa. Wachezaji wetu ndogo, achana na wale wazee vile. Kuna wachezaji wa timu ya Banyamulenge vile. Hivi leo pakitokea manyumbani yao musiba awaziki mpaka waende wafike wao wakubwa wakizika hivi bila wale Banyamulenge kuwepo pale vile probleme panakuwa na musiba huko. Naona vile kwa sasa Simba kama Simba vile ni timu ya juu sana. Kila siku naongea kitu yote ambayo inajiita Simba, kaa nayo mbali, ogopa. Bosi ya Banyamulenge mwenyewe anajiita Simba. Bosi yao tajiri wanamsifia banamuimba anajiita Simba. Fikiria bosi yao anajiita Simba. Simba Al Ahli wenyewe wanaiogopa. Piso Musimani anaiogopa. Msanii mkubwa Afrika ukitoa Werrason, Kofi na Fally ni Diama.
Nena hiyo.
Anajiita Simba.
Baada ya ushindi wa leo, mechi mbili mfululizo Petit. Mnajiona mkirejea pale kileleni mkiwatoa Yanga pale? Maanake kama washikiki jana wamepiga mtu Mwanza huko.
Vie wale sio kwamba hata washikiki. Misimu zote vie wale waga wanatangaza ubingwa ligi ikiwa inaendelea. Kawaida yao. Banatangaza ubingwa, baadaye banaanza kuya oh, mara refa wachezaji yetu sasa hivi wameanza kusema wanarogana. Mchezaji mmoja mlozi analoga wenzio wasicheze. Na hapo wako juu kile pointing mapointi ngapi? 8 wanatafutana mchawi. Wale vie ni mabingwa wa ligi ikiwa inaendelea. Ila mwisho wa msimu bingwa anajulikana mtu gani?
Simba vile anachukua ubingwa, rais wa FIFA anaandaa sherehe, anafurahi. President wa FIFA anaandaa sherehe, anafurahi. Alifungua champagne 13 msimu uliopita, Simba imechukua ubingwa. Anasema vile naangalia timu inacheza na furahi. Tanzania imefungia mtandao zile website za kuangalia mapicha wa ngono. Mtu kwani uangalie picha wa ngono ufurahishe mwenye akili wako, wakati Simba inao mechi zake zimewekwa YouTube. Simba kuangalia ni starehe tosha. Sasa kwa nini mtu kijana eti unakala unaangalia mapicha wa ngono wakati Simba inacheza? Wakafungia website zote vile. Mtu sasa ukiingia ukiangalia tu Simba pale vile unafurahi, osepeli, esengo ebele, furaha kutosha mingi sana. Sasa tena uangalie vitu ile ingine juu ya nini? Huwezi tena hiyo kitu.
Kwa hiyo unaamini unahitaji kama mechi ngapi kuwaondoa wananchi? Unawapa mechi ngapi watakuwa tayari wamepoteana?
Vie mechi tatu. Mechi tatu tu vie. Wako juu mapointi 8 lakini pressure iko juu. Wanaanza kutafutana mchawi. Usikivye banaongea bana sasa pana mchezaji mchawi analogana na wenyewe na hapo wako juu mapointi 8. Sisi wala si hatuwazii kitu. Hivi hata ushindi leo unaona Simba ameshinda leo. Kwa sababu kesho ni siku ya bamama. Sifa ya mwanaume vile ni kulea mwanamke. Sifa ya mwanaume ni kuhakikisha mwanamke anafurahi. Ushindi leo Simba sio kwa ajili ya ligi, si kumfukuza Banyamulenge pale juu. Ushindi ya leo ya Simba ni zawadi juu ya ba mama, siku ya kesho wanafurahi na ushindi ya Simba. Ndio sifa ya mwanaume kufurahi. Ba mama ya Simba, banzele ya Tanzania bakosepela na Simba. Wamama yote ya Simba, wamama ya Tanzania banafurahi, Simba ameshawapa mkono ya sherehe yao. Kwa leo ilikuwa ni mechi, hata pale vile bodi ya ligi zile pointi 3 waziondoe, wapelekee watu. Ni kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wamama. Kesho masiki yao, wamama yetu wametulea, tunawapendaga sana, wanatuhudumia sana, tunawapenda sana. Uko naona eh? Kwa ushindi ya leo ya Simba ni kwa ajili ya sherehe kesho, ba mama basepeli, bakosepela na Simba. Ndio timu yao inawapa furaha.
Na Petit, mimi nataka kukusikia neno lako kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Je,
Leo tumeona kuna baadhi ya wachezaji, ndugu yako Enonga majeraha kidogo amekosekana, na baadhi ya nyota wengine kama Shomari pia majeraha. Tumeshuhudia, lakini watu wengine wakipata nafasi na bado Simba imepata ushindi. Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba kuhusiana na namna ambavyo unakitazama kikosi cha Simba kikiwa uwanjani?
hamuna timu mwenye Tanzania kuzidi Simba. Hamuna timu mwenye Tanzania kuzidi Simba. Ezate. Achana wale kauka kauka ni kuvaa hivi. Kuna wachezaji ambao vile hata wajui pale Simba wakiingia wanacheza. Ona kiwango ambao wako nafanya nini? Wako naonyesha. Kiwango ya juu sana. Afrika na Afrika mwenye mashariki wote hamuna timu kama Simba. Mwenye Afrika yote ukitoa Ahli hamuna kama Simba. Ahli mwenye anaiogopa Simba.
Na Tanzania ukitoa
Tuna vie hii Tanzania hamuna timu, unganisha matimu wote. Matimu wote hii unganisha ikuwe timu hii moja. Hamuna timu kama Simba. Simba likolo bara, timu ambayo mchezaji wa chini alipa milioni 20. Utafanisha nayo
Simba hiyo.
Simba? Ndio nakwambia
Mchezaji wa chini
milioni 20. Na hiyo tunaongea, Babla anaona kama anamuonea, amuongezee mshahara. Simba Babla anaongea pale, siwezi taja jina yake, atajisikia mbaya huyo mchezaji. Anaona kwamba anamuonea,
anataka mpandishie.
20M mchezaji ya Simba. Posho wachezaji vile mwenye ushindi anachukua milioni 500, mwenye mechi hata hii na wakulima wa inaitwa milioni 500 watu wagombanie. Sasa hiyo timu gani utafanana nayo? Wakati kuna timu imesajili mchezaji milioni 15 hawajamalizana nayo.
Timu gani tena hiyo?
Banyamulenge, Zumaridi FC, Banyamulenge.
Nyamulenge. Banyamulenge.
Uko naona, uliza Bakongole baibi Banyamulenge za nini? Uko naona mchezaji wamesajili milioni 15, wametoa 300,000. Mbongo izate hawana hela. Utafanisha na Simba vile?
Kwa hiyo mchezaji
Kwa Simba pale mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi analipwa kiasi gani?
Si
Tuvujishie kidogo.
Mchezaji anayelipwa hela hata nikitajana nayo vie hapa utashangaa. Watu ya mapato bataenda pale kuangaliana naye. Hela mingi. Mchezaji Simba vie anakula hela ndogo milioni 20. Huyo mchezaji Simba pale anakula hela ndogo. Alafu anaweza akakala hata mechi 4 5 hajacheza.
Yupo tu.
Kajitahidi sana huyo mchezaji. Basi katika mechi 3 unakuta mara moja ameingia tena kwenye benchi. Anakula 20. Babla hivi tunaongea anaandika barua aongezee hela. Anaona anakamata hela ndogo. Hiyo timu utafanyishana nayo pia. Timu inaenda kukala kambi kule Morocco. Ile hoteli vie kwa siku, ile hoteli wanalipa kwa masaa. Hoteli ambao balifikia kule wanalipa kwa masaa. Kila saa moja chumba kimoya milioni 6. Simba alikala wiki 2.
Saa moja, chumba kimoja.
Milioni 6. Wanalipa kwa achana hizi mahoteli ya huku. Sio kwa leo eti saa 4 wanakugongea. Muda imeisha. Kule wanalipa milioni 6 kwa saa moja. Simba walikala wiki 2. Alafu kila mchezaji na chumba wake. Pesa ngapi? Ogopa kitu ambayo inajiita Simba. Nasikiaga Simba ilikuwa inajitaga Sunderland. Lakini ilikuwa na hela. Kitendo ya kujiita Simba tu. Sasa Simba mnyama tu mwenyewe. Mbugani wote wanyama yote wanamuogopa. Ushafika mwenye Mikumi. Pale Mikumi vie. Mikumi kama ukienda vie. Simba akiwa anatokea, tembo mwenyewe analala, Simba apite juu. Tembo analala hivi, Simba apite juu.
Wewe kwenye mpira tembo nani sasa? Ili Simba apite juu.
Kusanya wote hawa ndio tembo. Kusanya wote Banyamulenge na batimu nyingine hawa tumechezana nao leo ndo nakuwa tembo.
Tumalizie sasa Petit, neno lako la mwisho.
Tuendelee kuisupport timu yetu, tuipende timu yetu. Tuipende Simba kama ambavyo tunajipenda sie. Tunaishi maisha kizuri, tunatamani kupata mavitu nzuri, ndio tuipende timu, ndio furaha yetu vie.
Kwa Kikongo unasemaje hapo?
Tosepela, tokosepela na Simba. Bana Simba tosimba na maboko. Bana Simba tosimba na maboko. Bana Simba yote tushikane mkono, Simba iweze kusonga mbele. Hiyo ndio kitu naweza kuachiana nayo.
Na nguvu moja kwa Kikongo.
Nguvu moya.
Moya.
Moya. Moko. Messi Mastananga.
Shukrani sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!